Thamani, nakupenda kutoka moyoni. You turn my mourning into dancing.
In you I found myself. Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai.
In you I found myself. Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai.
In you I found myself. Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai.
In you I found myself.
Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai.
When the enemy came in like a flood, ukanipa ushindi, ukanitengenezea tabasamu, sasa mi mshindi.
In my matter you're involved. Wewe ndo mtetezi wa wanyonge. In my matter you're involved. Wewe ndo mtetezi wa wanyonge.
Wanyonge, ndio naimba eshe Baba, asante kwa yote umefanya.
Naimba eshe Baba, asante kwa yote umefanya.
Ndio naimba eshe Baba, asante.
Naimba eshe Baba, asante kwa yote umefanya.
J once again, mapenzi tu nimepagawa hamjui.
Ni mimi Mama Grace Sofia Wandoe Kiteria, nawakaribisha kwa send off leo. Nyote wale mmefika, karibuni, na kesho kutwa tarehe 11 ni harusi, karibuni nyote. Siku ya leo ni njema, Mungu ameifanya, tumeingojea siku nyingi.
Mimi ndio Kiteria Mwabili. Haya, msichana anaolewa ni msichana wangu, na nakaribisha majirani wote, wageni wote. Naona nakaribisha kwa send off hii, na tukimaliza send off hii tunaenda Msau kufunga harusi ya msichana.
Haya. Haya, tuwapigie shangwe na vigelegele jamani hawa kina mama eh. Mambo ndio hayo sasa. Wewe hapo sasa. Jamani msiketi, msiketi jamani kina mama.
Wapige picha wale. Wapige wote.
Haya jamani kina mama mliokuwa hapo mbele, tunaomba mrudi hapo katikati tafadhali, muweze kumkaribisha Anguo kwenye ukumbi. Asante. Muda si mrefu tutakuwa tunaanza programu yetu rasmi. Tunaona masaa yameenda, ila kuna wageni wawili watatu tunasubiri. Punde tu akishafika nitakuwa ninaalika kila mtu katika ukumbi huu, alafu tutaenda kuanza Rasmi. Maadamu wewe umeshafika, ni watu wawili tu watatu tunasubiri, wakishafika tutaanza shughuli yetu. Wale wengine watachelewa, watatupata mbele kwa mbele wakati tunaendelea. Kwa hivyo ninawakaribisha nyote wale ambao tayari tumeshafika, ujisikie kwamba uko nyumbani na ujisikie kwamba uko huru. Asante DJ, we are ready. Let's go. Twende kazi DJ. Twende kazi, twende kazi DJ. Haya. Wakati wanakuja wakishafika hapa, sote tutasimama, mame sote jamani. Ehe. Wapi shangwe na vigelegele jamani, kina mama kama mnafurahia. Pambe wa bibi harusi mtarajiwa. Ukiangalia hapo katikati yao utamuona dada huyo jamani. Ehe. Angalia ishara kwenye kidole, tayari alishafanyiwa booking. Wapi shangwe na vigelegele kina mama kwa mara nyingine jamani. We. Haya, wanapiga kona tayari kuelekea sehemu ambayo ataenda kuketi. Anapendeza pendezi. Wapi shangwe na vigelegele kama mna wivu? Haya, haya, we. Ehe. Ndio. Aha. Wewe hapo. Wapi shangwe na vigelegele jamani kama hatuna wivu? We, hapo, hapo, hapo. Si mnacheki vile anapendeza jamani? We. Ehe. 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 Thank you, thank you, thank you. Tukiwa tumebaki tu tumesimama tu hivyo hivyo, usiketi. Shikilia DJ. Ninaomba sasa tukaweze kupata maombi juu kwa juu, ndio tukiketi tuketi kabisa. Kwa hivyo ninaomba microphone imfikie mchungaji. Wacha tupate maombi ya ufunguzi, kisha nitawapatia program vile tunaelekea. Karibu sana.
Sawa. Basi wacha tuombe. Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu tunapenda kuheshimu na kukuinua Mfalme. Asante Bwana kwa umbali ambao umetutoa na mahali umetufikisha, wewe ni Ebeneza. Tunapenda kushukuru Bwana kwa ajili ya majira haya Mfalme, kwa ajili ya makuu ambayo umetenda Mfalme. Majira haya Bwana tunapenda kuliheshimu jina lako Mungu, maana utabaki kwa Mungu. Asante kwa upande wote ambao Baba tumetoka kuweza kuja kushuhudia jambo hili Baba, tumeleka kwako mikononi. Yote mbele zako Mungu ukayabariki. Acha Bwana ikatendeke kwa uwezo wako na kwa nguvu zako Mfalme. Kila mmoja mikononi mwako Mungu. Tunapoendelea Mfalme, acha kila jambo lililo mbele zako Bwana ukalibariki. Bariki kila mmoja aliye mahali hapa Bwana, na viwaji hivi Mungu nimeviweka wakfu mbele zako Mungu kwa utukufu wa jina lako. Acha Bwana uwepo wako na nguvu zako Baba ziwe pamoja nasi. Tubariki Bwana na ukabariki kila mmoja, na Mungu tutazidi kushukuru na kulishukuru jina lako. Na hata walio njiani kuweza kujumuika pamoja nasi Mungu, tunaweka sherehe hii Baba mikononi mwako Baba, tukabarikiwe sote kwa pamoja kwa utukufu wa jina lako. Kwa Yesu yetu tunaomba na kuamini.
Amen. Asante. Pigieni mchungaji makofi. Thank you, thank you, thank you. Thank you so much.
Praise the Lord. Hallelujah. Kwanza niwakaribisha nyote kwa hii shughuli yetu ambayo ya bibi harusi mtarajiwa, na si mtarajiwa, tayari ime kick off hii. Bwana Yesu asifiwe. Si mnaona mambo vile yako. Kabla sijaongea zaidi, kuna ofisi Naomba ofisi ile ambayo ofisi yangu ya shughuli mje hapa mbele mjiintroduce, alafu kisha wanakamati mahali mpo mtasimama msalimie tu, mtawave mkikaa upande huu.
Hebu nisikie vigelegele vya harusi. Amen, amen. Kwa komenti naitwa Daniel Mwasi Maganjo, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Niko kwa kitengo cha organizing. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe tena. Harusi tunayo hatuna? Kwa majina naitwa Terezi Shali, nilikuwa vice secretary.
Na Yesu asifiwe. Haleluya. Naitwa Grace Mwabili, the treasurer.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Paul Mwahe. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Nafurahia hafla ya siku ya leo. Harusi tunayo hatuna? Baada ya send off hii ni harusi. Mimi ni organizing secretary. Asanteni sana.
Asifiwe. Haleluya. Tuna furaha. Kunakuwa na mikutano mingi lakini huu ni wa kipekee. Haleluya. Bwana ametenda. Na tukiwa mahali hapa basi tuvae furaha, tuvae sura ya shangwe ili Bwana akakukumbuke na wewe. Haleluya. Amen. Mimi naitwa Florence Chao, nimeokoka. Kristo ni Bwana. Niko hapa kufurahi matendo ya Bwana. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninayo furaha kuu. Mimi ni mama patron na pia msichana wangu huyu ni msichana wangu kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Ninashukuru kwa ile furaha ambayo ninayo ni kwa ajili ameutunza ujana. Bwana Yesu apewe sifa na kuweza kutufanya tukawa mahali hapa. Haleluya. Harusi tunayo ama hatuna? Tupige vigelegele.
Wanakamati wote mahali mpo msimame. Najua tuko wengi. Na nikisema nipeane kipaza sauti, hebu tuwapigie makofi mazuri ya Yesu. Tuko wengi, tuko zaidi karibu ya 300, na najua wengine labda wameshika kwa shughuli ya kikazi, lakini wanakuja. Hebu tuwapigie wageni kutoka Taita makofi mazuri ya Yesu. Makofi yale ya mvua yale papa papa. Karibuni sana, karibuni sana wageni kutoka Taita, mjisikie mko nyumbani. Mjisikie mko nyumbani, karibuni sana. Mimi kitu ya kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa shughuli kama hii. Shughuli kama hii inakuwaga ngumu sana. Bwana asifiwe. Lakini kwa mkono wake Bwana ambao tumeuona shughuli imekuwa nyepesi. Situmpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Leo ni tarehe 9, tuko kwa mambo ya send off. Tutakaa kesho tarehe 11 tunaenda sehemu za Voi, sehemu za Taita ili kwenda kumpeana msichana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Si msichana amekuwa ni wa baraka. Hebu tumpe makofi ya mvua. Asante sana. Kwa majina wananiita Joseph Onyando. Mimi ndio nilikuwa chairperson. Nimewakaribisha nyote wageni kutoka sehemu mbalimbali, feel at home. Tuko na chakula cha kutosha. Tuko na chakula cha kutosha. Wewe ukikula ukiona bado hujaridhika, usione aibu. Sherehe ni kufanya nini? Sherehe ni kufanya nini? Alafu mwisho kabisa kabla sijaenda kukaa, kuna wale mnaona pale watu wetu wa Katari wameandaa vitu vizuri. Hebu tuwapigie makofi mazuri ya Yesu. Tangu jana tumekuwa nao na wenyewe mahali hapa mpaka sasa hivi bado tuko na wenyewe mahali hapa mpaka dakika ya mwisho. Si ni vizuri? Mimi yangu nafikia mahali hapo. Wacha nikukaribishe patron naye aongee mawili matatu. Karibu patron.
Asante sana chairman. Tupige makofi ya chairman. Hii ni kazi ambayo ameifanya nzuri sana kutufanya vile tulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachukua fursa hii pia kuwashukuru nyote, hasa nishukuru kamati hii ambayo ilikuwa inaendelea na kazi hii. Najua haikuwa rahisi. Kuna mahali walifika kama wanaona kama haiendi, lakini nataka nishukuru kwa sababu haikuwa rahisi na Mungu ametutengenezea. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia nikushukuru wewe ambao umefika kwa ajili ya siku ya leo. Wacha tuifanye ikiwa kipekee, maana baraka zetu na furaha yetu ni kwa ajili ya jambo hili likuwe la kupendeza. Amen. Haleluya. Mimi kama patron, ilikuwa kweli najifundisha, na kama kuna mahali hatujaenda vizuri, muendelee tu kutusamea na kutusaidia, kesho tutafanya vizuri zaidi. Amen. Nataka tu niwakaribishe nyote, mjisikie mko huru kwa ajili ya sherehe ya mtoto wetu ambaye leo tunaenda kufanya kumwaga hapa na iwe ya kubarikiwa. Amen. Karibuni kabisa. Chairman ameongea yote, sina ya kuongea, ni kuambia tu shalom na mkaribie tufanye kazi ya Mungu na tufurahie.
Asante, asante, shikilia DJ. Sasa nataka ni set mood, eh? Nataka ni set mood. Leo ni siku ya furaha, ndivyo sivyo? Leo ni siku ya furaha, ndivyo sivyo? Na kuna watu wanakataa kushangilia hapa. Sasa nataka nijue ni kina nani, na tunaenda tent after tent. Sisi sote sherehe tunayo ama hatuna? Wapi shangwe na vigelegele kina mama? Thank you, thank you. Hebu salimia yule ameketi, mwambie karibu sana, MC amekukaribisha. Salimia kabisa, salimia huyo mwingine. Naweka tabasamu kidogo, kama hajaweka tabasamu usimsalimie. Hepa, enda uketi kwa mtu mwingine. Asante. Kwa hivyo ninaomba nichukue nafasi hii nikaweze kuwakaribisha nyote rasmi katika. Kwa hivyo ninaomba nimwamshe dada yetu ambaye jina hata mimi dadangu simjui, atatuambia baadaye, ili akaweze kututafutia yule ambaye amesababisha tukaweze kuwa hapa. DJ, hebu nigusie kamziki kidogo ili nimwamshe huyu sister. Twende kazi. Wewe ngoja, shika. Naomba msimame. Twende kazi DJ. Kwa hivyo atasindikizwa na mpambe wake ili akaweze kutuletea jamaa mwenyewe, kijana mwenye bahati, kijana na bahati zake ambaye anyway, twende kazi DJ. Let's go, let's go. Haya, tumpe shangwe na vigelegele wakati anaenda kutuletea kijana. Tena jamani, langu jicho tu jamani, wivu sina, roho ndio inauma. Ai, cheki hiyo tabasamu jamani, kama una wivu wapi vigelegele? Wewe mzuka umepanda. Haya, ehe, sawa sawa. Naona anaenda kwa mpiga picha, sijui ni mpiga picha ndiye analetwa hapa. Haya, ehe, haya, anazunguka akitafuta akitafuta mali, Bazuu mwenyewe yuko.
Naomba tumngojee wakati
Anajipepea jamani, pepe pepe pepe.
anaenda kwa ninio, atachukua jamaa bado tu sana.
Haya, wapi vigelegele jamani?
Sana.
Anatabasamu mpaka nasikia kuzimia. We, haya, nguo na yeye ameamka. Twende kazi. Huyu saizi yangu huyu. We, ehe, ehe, ehe. Tayari kashampata jamani. Huyu dada ananitia wivu huyu. We. Ah, jamani, kama una wivu wapi shangwe na vigelegele? Amempata jamani. Amefanya Mungu hakika. Siku ya leo ni siku nzuri kwa watu hawa wawili jamani. Aha. Ehe. Ehe. Ah, dada yetu tayari anatuletea shemeji yetu. Nyuma ya msafara mzima, yani kijana anasindikizwa na jeshi kubwa. Wapi shangwe na vigelegele jamani? Tusimame tu sote tufurahie. Makofi, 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 makofi. Wewe kama upigi makofi una wivu. Kama umeacha shauri yako. Ma ex wote poleni. Ae, ehe, ehe.
Imeshafikishwa. Sasa tunaona jeshi kubwa linarudi kuchukua nafasi zao. Watu wa nguvu sana hawa. Aha. DJ, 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 DJ. Thank you. Na kujuana huku hawa maharusi wetu watarajiwa, tunataka tujue, je, dada yetu anaitwa nani? Wengine wamekuja hapa hawamfahamu. Wazazi wake ni kina nani? Labda ana ndugu, sijaka alitoka juu ya mti. Alafu pia tujue kijana anaitwa nani, ametoka wapi, ndio tukimuita tusimuite we, tumuite kwa jina lake kama shemeji yetu. Na wanasema ladies first, eh? Ladies first. Kwa hivyo ninaomba sasa dada yetu kaweze kuchukua kipaza sauti, alafu ukishamaliza utapatia kijana mwenye bahati ili akaweze naye kutambulisha wale amekuja nao, alafu tutakuwa tunasonga mbele. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni Grace Wachuga Kiteria. Nimeokoka, Kristo ni Mwokozi kwa maisha yangu. Ningependa kutambulisha familia yangu yote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wangu popote mlipo, tafadhali simameni tuwaone.
Oh, mama, mama, mama huyo, baba, baba, baba huyo. Asante. We, kwani ako kawimbo kamemfanya mama ameenda kule. Mama wasalimie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibuni sana kwa siku ya leo. Imekuwa siku njema, tumeisubiri, Mungu ameifanya. Kwa majina naitwa Sofia Kiteria, mama msichana.
Yes.
Karibuni tena tarehe 11 pale Taita, tunawakaribisha nyote wale mko hapa na Mungu awasaidie.
Asante.
Hamjamboni.
Asante, asante, asante.
Hamjamboni.
Hatujambo.
Nawashukuru sana kwa kunishika mkono na nawakaribisha kwangu, hapa ndo kwangu. Naitwa Kiteria Mwabiji.
Asante, tumpigieni makofi baba mtu. Tambulishia wale wengine unataka kutambulishia.
Ningependa kutambulisha ndugu, dada na kaka. Mahali mpo tafadhali simameni.
Wave, wave, wave. Hao ndio kaka na dada za huyu dada yetu. Thank you so much.
Kina nyanya popote mlipo, tafadhali simameni.
Wapi shangwe na vigelegele kwa kina nyanya jamani? Ai, ala, ala, ala. We.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni nyanya wa hawa watoto.
Yes.
Nimemshukuru Mungu sana.
Sawa.
Tumefika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante.
Nimeshukuru Mungu.
Amina.
Tunakula matunda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Siku ya harusi pale nitakaa, huyu nyanya akae hapo. Mimi na yeye hapa. Yes, twende kazi.
Wenye wanafata, ningependa kutambulisha cousins. Cousins popote mlipo tafadhali simameni tu nyote mtusalimie.
Asante, tumewaona kazi. Thank you so much. Wapigie makofi na vigelegele kina shangazi. Thank you.
Baba wadogo simameni.
Baba wadogo. Oh, that's good. Thank you.
Kina mama wadogo simameni. Mnasimama mnatusalimia na tutabarikiwa.
Tuwapigie makofi.
Mtusalimie.
Tuwapigie makofi wazazi wa kiroho.
Mchungaji Dan, tafadhali simama. Amina. Kuna mwenye nimemsahau wa familia.
Toka wapi na tutambulishie watu wake. Karibu.
Asante kwa kupitia wachungaji, Reverend, wachungaji wote, kila mmoja ambaye amefika hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Hamjambo. Naitwa Jacob Nyambu. Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Nashukuru Mungu kwa umbali huu ambao tumefika. Bwana asifiwe. Nimepatiwa jukumu la kutambulisha timu ambayo tumetoka nayo kutoka Taita. Wana MC, naomba utaniwia radhi ile timu yangu ikuja hapa mbele. Nitawa introduce mimi mwenyewe, then mtu mmoja tu ndo atasalimia kwa niaba ya wote. Tafadhali.
Asante. Naomba familia hiyo nzima ije.
So ianzia hapa, huyu ni mchungaji Mchungaji wangu na baba wangu wa kiroho atajitambulisha baadaye. Hapa niko na chairman wangu Bwana Julius. Hapa niko na babangu, ndugu ya baba yangu anaitwa Danson. Hapa niko na mama yangu anaitwa Patience. Hapa niko na mama yangu mwingine na pia mwalimu wangu ambaye alinifundisha kutoka darasa la kwanza hadi darasa la 8 anaitwa Madam Nora. Hapa niko na rafiki yangu anaitwa Mr. Nelson. Hapa niko na rafiki yangu mwingine anaitwa John Kamau. Hapa niko na kazini yangu anaitwa Charity Mama Ngeti. Hapa niko na ndugu yangu wa last born anaitwa Liverson Makumbi. Na hapa niko na baba yangu anaitwa Jason. Hapa niko na our own pilot ambaye ametuleta leo. Na hapa mwisho kabisa namaliza na rafiki yangu Patrick. So wakiwa hapa tu nitaomba Bwana MC mpatie Madam Nora asalimiane kwa ajili ya wote.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nashukuru kwa ajili ya fursa hii Jacob amenipatia. Tumetoka mbali na mtoto huyu na kufika hapa, ninasema neema ya Mungu. Karibuni nyote Jumamosi kwa harusi yetu. Mungu awabariki.
Asante, asante. Wapigieni tu makofi wakati wanaelekea kuketi. Thank you so much. Sasa nadhani mmesikia vile walivyokuwa wakiamka, eh? Kuna mmoja ameamka akasema mambo zenu hakuna. Kila mtu alikuwa akiamka anasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa. Kama unakumbuka nilitangulia kusema salimia yule ameketi mkono wa kushoto na wa kulia na uombe namba. Sasa ulikuwa na ngoja nikwambie umuulize kama ameoa. Hiyo si unajijazia? Sasa ninaomba kwa ufupi kabisa nikaweze kukaribisha mchungaji wetu. Wanasema mahali tukishaalika Mungu akishakaa na sisi mambo yetu yanakuwa nini? Sawa. Kwa sababu tuko na mambo mengi ambayo yamebaki katika program, ninaomba sasa nichukue nafasi hii nimlete mchungaji ama yule ambaye atakuwa anatualikia mchungaji kwa kipindi kifupi tupate neno. Tupate nini?
Naomba niwaalike waimbaji tukuje hapa ili tumsifu Mungu kwa uchache, na anajua kwamba Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Msichana wetu huyu kwa madhabahu yetu alikuwa ni praise and worship na alikuwa ni kiungo muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Upande wa lead, na najua kuna pengo imeingia mahali, but I know God is too faithful. Pia atatujalia, atatupatia mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. So hatuwezi pita hivyo, lazima tu tuimbe kidogo. Bwana Yesu asifiwe. So ningependa praise and worship wakuje hapa mbele, na ningewasihi kwa heshima na taadhima, kwa heshima na taadhima, nataka tusifu na wao pia wachukue nafasi. Hata Jacob pia tumekuwa naye kwa madhabahu yetu kwa muda na amekuwa wa baraka, ametubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba sote tunaomba na waomba leo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu hapo ulipoinua mikono yako tumshukuru Mungu basi, mwambie asante kwa sababu ya siku hii. Mshukuru, tumwambie asante kabisa kwa sababu ya neema ambayo ameachilia kwa maisha yako. Usione aibu kumshukuru Mungu. Ni neema ya Mungu inasababisha tumefika hapa. Asante, mwambie asante, mwambie asante kabisa, haijatosha. Mwambie Bwana asante kwa nafasi hii, tunakupa sifa Bwana. Chukua nafasi ya kwanza mahali hapa, tawala Bwana, jionyeshe. E Mungu, jitukuze katika viwango vyako, jitukuze katika viwango vyako vya utukufu, viwango vyako vya ushindi Bwana. Naomba Mungu wa uzima ukaitwe Mungu mahali hapa Bwana wa majeshi, katika sherehe hii ukajulikane ya kwamba wewe ni Mungu unaweza inua mtu toka chini mpaka juu Bwana, unaweza bariki mtu Bwana, unaweza badilisha muonekano, maisha na historia Bwana, na sifa na utukufu zitakurudia. Pokea sifa tunapoenda kukusifu Bwana, uinuliwe mahali hapa na usifiwe kwa jina la Yesu. Tumshangilie Bwana kwa makofi mengi mengi na vigelegele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana sana, na natambua kazi ambayo alikuwa anafanya kwenye madhabahu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. So nitampatia hiyo chance. Bwana asifiwe. Amen. Karibu sana.
Amina. Naomba tuchape makofi yetu tukamsifu Bwana kwa ufupi. Chapa tu makofi jamani.
Yesu. Haleluya. Wapi shangwe na vigelegele? Haya, twende, inua mikono yako sasa tumsifu Bwana. Inua, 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 inua. Tukuza, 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 tukuza. Wapi shangwe na vigelegele? Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Oh, tumpeni Bwana utukufu na nguvu. Tumpeni Bwana utukufu na nguvu. Sote tumpeni Yesu utukufu na nguvu. Makofi, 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 makofi. Twende, piga, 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 shi, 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 shi. Shangilia Bwana Yesu, haleluya, haleluya. Kwa sababu ya muda wetu tunataka tuende na wakati. Bwana asifiwe. Naomba wapigie waimbaji hawa makofi mazuri wanaporudi katika jina la Yesu. Wapigie makofi mazuri pia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Harusi tunayo ama hatuna?
Tunayo.
Sinisikie vigelegele kidogo. Amina. Basi na mimi naitwa Pastor Gift, niko kule Bypass juu ya kanisa la Grace. Tunafanya kazi na Disciple Nations Pentecost Church. Nashukuru kwa ajili ya harusi hii. Ninawapa pongezi maharusi watarajiwa. Mungu awawezeshe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi mimi ni mchungaji Samson Mwadime, nimetoka sehemu za hiyo mnaita Taita Msau. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni kijana ambaye ataoa, ni mtoto wangu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tusalimiane tu. Kwa majina naitwa Pastor Clementina Wakesho, nimetoka kule sehemu ya Kitogoto, Grace Church. Baba yangu, overseer wangu ni Pastor Harry Mwakio. Si Baba wa mbingu awabariki.
Harusi tunayo hatuna? Tumekuja kufurahia wapendwa hawa ambao wamekuwa pamoja nasi katika ushirika huu wa Grace. Mimi jina langu naitwa Steven, ni mdogo wa mchungaji Clementina.
Naitwa Pastor Daniel Maganjo Mwasi, nimeokoka, Kristo ni Bwana, na hudumu na ushirika wa Grace Ministries chini ya Reverend Harry Mwakio, niko mchungaji msaidizi hapo. Mungu awabariki sana.
Jina langu naitwa Pastor Jimmy Mnyembo Mwanyasi, natoka pale Voi na Potters Pentecostal Church. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo kwa sababu ya hafla hii, na watoto hawa walikuja kwetu nikiwa na mke wangu hapa, wakasema kwamba wakatuomba tukapate kuwa baba wao katika hali ya ndoa na katika maisha yao. Kwa hivyo tulitikia mwito na tukasema wacha tukavunjike katika jambo hilo. Kwa hivyo tunafurahia sote wapendwa, na naamini ya kwamba tutazidi kubarikiwa. Asanteni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nami kwa majina yangu naitwa Miriam Mwakio, kwa neema ya Mungu ndiye Mama Reverend Harry Mwakio. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wa kanisa ambalo ni la Grace Ministry, tuko mahali hapa Lang'ata tunamtumikia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeambiwa nikaombe ni kwa ajili ya mnenaji, wacha nikaombe ni kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Asante Mungu wetu, tunapenda kukuheshimu. Umekuwa Mungu kwetu, umekuwa mwema kwetu, mfalme wa amani. Tazama, tunaalika uwepo wako mahali hapa mfalme. Imefika ni majira ya kwenda kusikia neno lako mfalme. Tunakualika Mungu wetu, katuongoze. Tumia mtumishi wako mfalme wa amani. Nasi Bwana tumefungua masikio yetu ya rohoni tukapate kupokea. Ninaomba haya nikiamini ya kwamba Mungu wetu unaenda kutenda sawa sana mapenzi yako, nipitia kwa Kristo aliye Bwana mwombezi wetu.
Amen.
Amen.
Angalia kitabu kile cha Methali sura ile ya 4 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 5. Ni neno la kuwatia moyo nataka kulizungumza majira haya. Amen.
Wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu, tegeni masikio mpate kujua ufahamu. Kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri, Msiache sheria yangu, maana nalikuwa mwana kwa baba yangu, mpole, mpenzi wa pekee wa namna yangu. Naye akanifundisha, akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi. Jipatie hekima, jipatie ufahamu, usisahau wala usiyakatae maneno ya kinywa changu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko ambayo yako wazi yanatutia moyo. Kitabu hichi cha Methali ambacho kinazungumza kuhusu baba na mwana, jinsi anavyozungumzia mwanawe, maneno mazuri ya kumtia moyo kwa ajili ya safari ambayo tunaona watoto wetu wanaenda kuianzisha. Haleluya. Hajawahi kuifanya bado wala haijui kabisa, lakini mtoto unapomwonyesha njia nzuri, basi atatembea katika safari iliyo nzuri. Leo watoto hao wametufurahisha na tunasimama kama wazazi kuzungumza uzuri wa maisha yao. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana tunaposoma kitabu hicho kwamba kinasema, mwanangu, wanangu, yasikie mawasia ya baba yenu. Ni maneno ambayo yanatoka kwa kinywa cha baba, ambacho kinahitaji kiwa msaada kwa mtoto yule. Hata anapotembea anakumbuka, baba aliniambia, baba alinionyesha njia hii, baba alisema kwa ajili ya jambo hili. Kwa hiyo leo tunapoenda kusherekea, tunawaambia watoto hawa wasikie mawasia tulionayo. Amen. Yamkini wamesikia kwa wazazi, yamkini amesikia kwa baba wa kiroho, yamkini amesikia kwa mtu ambaye ni mlezi katika mafundisho hayo. Lakini majira haya nimesimama kama mchungaji kuwaambia kwamba wanangu, amen, yasikieni maneno haya ambayo tunawaambia majira haya. Bwana asifiwe sana. Safari hii inahitaji hekima. Leo hii watu wamekusanywa wengi na tunafurahia sote kwa pamoja. Anahitaji wakati wote wanakumbuka ni kitu gani kilisababisha hawa watu wote wakakuja pamoja, hawa watu wakakaa kwa michango yao, hawa watu wakaleta vichwa pamoja, wakaongea kwa pamoja na wakajengana kwa pamoja. Basi kama ni wewe uliyesababisha, basi unastahili usikize. Uwe na hekima. Amen. Wakati shida imeingia, ajue kwamba unakumbuka safari ambayo ulianza. Bwana asifiwe sana. Anakumbuka kile kizuri baba alichomfundisha kwamba anastahili awe na hekima, anastahili wao na uvumilivu ili waweze kwenda katika hii safari. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu ni wasia ambao tunapatia watoto siku ya leo, kwamba tunawaambia kwamba wasikie maneno haya na watege masikio yao. Tena anaambia mstari wa pili kwamba kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri, msiache sheria yangu. Hii ni sheria ambayo tunawapatia. Mumeokoka, mnamjua Mungu, mumelijua neno, msiache kumtumikia Mungu. Amen. Kila saa mwanangu, wakati umesikia amani hakuna, piga magoti, mwitishe Mungu wako. Haleluya. Maana yamkini inaweza kuwa wazazi hawako, yamkini kunaweza kuwa baba yako roho hayuko, lakini unapopiga magoti ukimwita Mungu atasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanangu, nawapatia masia kama hayo. Mafundisho haya yatawasaidia. Tutakuwa tuko na nyinyi leo hapa, lakini siku inakuja hatutakuwa na nyinyi. Mtakuwa nyinyi wawili na mtaanza kuona kwamba kile tulikuwa tunakiona wakati ule kiko wapi? Lile ambalo tuliona mwanzo liko wapi? Amen. Inaweza kuwa liko ndani yenu sasa. Haleluya. Inaweza kuwa sasa ni nyinyi mnalishughulikia. Amen. Sasa nawapa masia kwamba wakati wote jipeni hekima. Amen. Haleluya. Muwe wavumilivu, muwe watulivu, muwe watu wa kuwaza na kufikiria. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 3 inasema hivi: maana nilikuwa mwana kwa baba yangu, mpole, mpenzi wa pekee na mama yangu. Amen. Sasa wakati wote mtoto anapokuwa kwa wazazi, hakuna mtoto mwingine anajuaga kama kuna mzazi mwingine mkali kuliko mzazi wake. Si ni kweli? Si hata kila mtu alipokuwa kwa mtoto kwa mzazi anajua kwamba hata mtu yote apige kiwa mkubwa hivyo anamwambia nitaenda kusema kwa mama. Hata mwalimu mwingine saa nyingine akipiga ukiwa darasa la chini anamwambia nitaenda kusema kwa mamangu. Maana unajua huyo mtu ndio unaweza kumwambia. Amen. So tulipokuwa watoto kwa wazazi, tulikuwa wapenzi kwa wazazi wetu. Kila mtu ni mtoto wakati ule anamwona mama, anamwona baba, anaona huo ndo msaada wake wa kutegemea, tena wa kukimbilia. Amen.
Maana kuna wengine wamekuja kushuhudia, na kuna wengine wanasema tunakupatia muda, na kuna wengine wanasema tumeona wengi. Amen. Haleluya. Sasa nyinyi watu ambao mnamjua Mungu mwastahili mwe kielelezo. Amen. Mnapotoka mahali hapa, mtembee na huyu Mungu, mtembee na kumcha Mungu, mtegemee na kumtegemea Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mwe washindi kwa kile ambacho mmeingia katika safari hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana najua haikuwa rahisi. Amen. Mstari wa 4 wa 5 bado wa mwisho inasema hivi: jipatieni hekima, jipatieni ufahamu, usisahau wala usiakatae maneno ya kinywa changu. Amen. Neno ambalo namalizia nikisema ni kwamba wakati wote jipe hekima. Haleluya. Wasisahau, wajipe ufahamu kwa ajili ya kila jambo ambalo limefanyika. Lile jambo ambalo leo unapolifanya wakati wote unakumbuka. Haleluya. Sasa kama mzazi, majira haya nataka niwapatie hao watoto wasia. Amen. Ili wanapoenda katika safari wajue kwamba ni Mungu amehusika. Jambo hili halikuwa rahisi. Bwana asifiwe sana. Hata alipokuja kwangu kunipa ripoti, kuniambia mapema kwamba tayari dadi tunataka kuanza hii safari, nikawaombea na nikamwambia tuikabidhi mbele za Mungu. Ilichukua karibu mwaka mzima tukiandaa. Amen. Na najua kijana huyo alikuwa na kazi ambayo ilikuwa ni maalum, alikuwa bado ameajiriwa na wazazi. Lakini tukaketi chini tukaomba Mungu. Na akaniambia, dadi, kuna process ambayo tunaendelea kuomba Mungu. Mungu akitimiza ndoto yangu, basi nitarudi tena nikuonyeshe kile ambacho Mungu amesema. Na naona kwamba malengo aliyokuwa nayo yako sawa. Amen. Haleluya. Leo hii amekuja kwamba tayari ametimiza ndoto yake ile. Waliponiletea ripoti ile, nikamwambia niko tayari naongojea. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio furaha ya mzazi. Hii ndio furaha ya watumishi wa Mungu. Hii ndio furaha ya huduma ambayo tunaifanya kesho ambayo inazaa matunda. Amen. Leo hii mtoto wetu Grace ameidhinisha kijiji hichi. Kuna watu wanauliza hii kelele jana ilipoanzia jana mpaka leo imetoka wapi? Anasema watu wanasema ni Grace. Wa baba yule baba Kiteria. Ha? Huyo Grace mwenye tunajua yeye ndio huyo. Amen. Ni nini kinaendelea? Kwamba leo ndiyo siku yake ya nini? Mbona watu wasemi? Leo ni siku gani? Leo ndio siku yake ya send off. Amen. Sasa watu wanaulizana, lakini ni kitu ambacho kimetembea kwa muda na kinawezekana. Amen. Haleluya. Na kupata ushauri wa baba. Bwana asifiwe sana. Pata ushauri wa baba, pata ushauri wa mama, pata ushauri wa mchungaji, pata ushauri wa mtu ambaye anafahamu na huduma aliyofanya ama aliyekaa katika hiyo ndoa. Bwana asifiwe sana. Sasa leo tunaadhimisha ile jambo. Hakuna mtu angejua kama kungekuwa hivi vile kumekuwa. Jina la Bwana libarikiwe. So leo tunayo furaha kwa ajili ya kusimama katika mji huu wa baba yetu Mzee Kiteria, kwamba tunasema Yesu anaweza kwa ajili ya mtoto wetu. Amen. Huu ndio wasia ambao tunaachia hapa bustani ama bura ndogo, kwa ajili ya kwamba watu wanaosema bura ndogo hakuna wasichana wala waje bura ndogo wataona wanaoleka. Amen. Wanaosema bura ndogo hakuna watu wa kuoleka, waambie wako wako na kuna watu wanaoona. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nina imani kwamba leo imetoka ya Grace, kuna mtu yuko karibu. Amen. Kuna mtu amesikia hasira anasema hata yangu lazima ningoje mpaka ifanyike. Bwana asifiwe sana. So hakuna mahali isiloweza kutendeka, lakini wasia ambao unapewa ni kwa ajili ya kusababisha mambo kama haya yatendeke. Unampa baba furaha. Amen. Hata nimemshukuru mama na baba, wamekuwa wajasiri na wamesababisha leo wanatoka kwa video wakiwa pamoja. Yaani wamefanya kama kuna mambo ambayo yamekuwa renewed mazuri. Sasa si ndio? Amen. Maana yanaleta watu wote pamoja, na kwa sababu pia, kwa sababu nao wanatuonyesha upendo. Amen. Na ndio maana kijana ametangaza mchungaji wake. Maana upendo unakuja na wazazi, unakuja na wachungaji. Tangaza pia mchungaji anafuata nyuma anasema twende. Wachungaji tunajitolea. Tunatembelea kwa mbali na watoto wetu kwa sababu ya upendo ambao umeuona mahali. Haleluya. So nishukuru kwa sababu pia ya kijiji ambacho mzee wetu wa mtaa tumekuwa na hapa, serikali imehakikisha kwamba usalama umehudumishwa. Ndio maana Simama hapa, kazi inaenda vizuri. Mungu akubariki sana mama yetu, tumekuwa naye hapa. Amen. Na tulipoanza zoezi hii amekuwa mmoja wetu wa mwanakamati ili ahakikishe jambo hili kwa ajili ya mtoto wake linaenda vizuri, na ni jambo la kiserikali. Haleluya! Na ndio maana linaenda kiserikali, na hivyo leo serikali inajua kabisa jambo hili linaendelea na tunalikamilisha siku ile ambalo litafanyika. Amen. Na ndio maana tulikuwa tunatangaza kama kuna yeyote ambaye alikuwa anamwangalia Grace na akitaka kusema kwamba isiendelee, acha nimwambie leo kwa wrong number kwamba tayari nimetangaza. Amen. Haleluya. Na pengine aandike tu aende kotini, aende kushtaki kotini, lakini zaidi ya hapo mimi nimemaliza. Haleluya. Ama kunao pengine anasema onyeshe mkono katikati yenu hapo. Kunaye mwingine anasema, maana pia kijana ako hapa asikie naone. Amen. Maana leo hata ni siku ya mwisho kutangaza. Kunayo? Sio leo kama ulikuwa na namba yake imefutuliwa mbali. Amempata. Amen. Haleluya. Haleluya. Na kama ingekuwa ni wewe ungeuko pale. Na kama uko pale, so I'm sorry. Si mimi. Sio mimi. Sio mimi. Badilisha channel. Bwana asifiwe sana. Nimewaachilia na nimewapeana kwa roho safi. Mungu awabariki na Mungu atende mema. Kile ambacho mnaenda kukusudia kuanzisha, anzisha na Mungu, anzishe na baraka kwa upendo, ili mkafanya jambo hili liwe la manufaa. Nimesema hayo na Mungu awabariki sana. Shalom. Asante. Nakushukuru baba yangu. Asante Mungu kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya wanawe. Baba, ninabarikisha neno hili. Safari hii Baba inapoendelea, iendelee kwa baraka zako, na kwa ajili ya neno hili la wosia Bwana, liwe baraka masikioni mwao na likaongoze katika haki kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mungu abariki.
Asante. Thank you so much. Sasa tumemaliza sehemu hiyo. Na ningeomba tu moja kwa moja nimkaribishe Pastor Daniel akuje aseme mambo machache kwa uchache, alafu ajitayarishe Samson.
Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Nimeitwa nitoe tu maneno machache ya usia. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba niwasihi hivi. Baba ameongea amemaliza, lakini haya maisha kama tutatoboa kama wanandoa, ni tuanze na Mungu, tutembee na Mungu na tumalize na Mungu. Mnajua umbali ambao Mungu amewatoa, mnajua ni nini ambacho Mungu amefanya kwa maisha yenu. Mmetumika kwa madhabahu, faithfully kwa madhabahu, na mnajua nguvu ya madhabahu. Kile kinaweza kikawatetea ni hiyo nguvu ya madhabahu. Itabeba vizazi vyenu, itabeba biashara zenu. Kila mahali mtakuwa mkiingia, favor ya Mungu itatembea na nyinyi. Jambo la tatu, upendo wenu usipunguzwe na chochote. Grace, sawa sawa. Unaona vile umechangamka hapo ulipo, yani unasikia eh? Si ndio? Hebu mpigie vigelegele Grace. Si upige vigelegele, una wivu? Si ndio eh? Sasa hiyo kitu, hiyo mood isiwahi isha. Unasikia? Ichochee. Jacob, upendo wako baba usiugawanye my friend. Sawa sawa. Ubakie pale pale. Najua unasikia kamoyo kanafanya mwemere, si ndio? Ni sawa sawa kabisa. Lakini jifunze kumnenea maneno ya baraka. Takia mema katika maisha yenu, katika vizazi vyenu. Mungu awabariki na chochote mtakachofanya mfanikiwe. Mungu awabariki sana. Amen.
Asante, tumpigieni mchungaji makofi.
Kama vile umesikia ni mchungaji Samson Mwadime. Ni mzazi wa kijana lakini sasa hivi ni mzazi wa wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza nimshukuru Reverend kwa sababu ameachilia kwa moyo wa upendo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami napokea kwa moyo wa upendo. Ushauri wangu kwa hawa watarajiwa ni kwamba jinsi mmekaa kwa Bwana mkitumika, basi msiache pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana vile Grace tumepata ushuhuda kutoka kwa baba wa kiroho. Kwa hivyo naomba tu msiache, msiondoke kanisani. Kumbuke Muumba wako siku zote.
Katika ndoa kuna changamoto, lakini Mungu akiwa wa kwanza basi mtashinda. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya maisha yenu, nawatakia baraka za Mungu, na hata siku ya Jumamosi ushindi wa Bwana. Mungu awabariki sana.
Asante, tumpigie mchungaji Samson makofi wakati anaenda kuketi. Kapiga lipstick yake pale, akicheka yuko na mwanya. Hai! Wapi shangwe na vigelegele kina mama jamani? Kama hawaweki tabasamu ninawapiga fine. Smile kidogo jamani. Wewe. Ehe. Haya. Haya, wacha tuone sasa vile wanacheza. Ehe. Hapo sasa. Shikilia, shikilia, shikilia DJ, shikilia, shikilia. Wanatamkiwa mnafikiri send off ni yenu.
Harusi tunayo hatuna? Mgeukie jirani yako mwambie umependeza jamani. Mchungaji amesema tuache wivu, lakini huku Taveta tunaita wivu luso. Sisi wa Taveta tunasema mwambie shiga luso. Hai, hajasikia jamani. Mwambie shiga luso. Asanteni sana. Naitwa Naomi Wakadari, ama unaweza kuniita Green Supplier, mwanamke bomba. Ukiniita mama mboga nikiwa nimeng'ala mimi nakupeleka polisi. Maadamu chifu yuko mahali hapa. Vigelegele kina mama. Msichana wetu anapendeza hapendezi jamani? Grace, naomba usimame upungie wageni waalikwa mkono. Anapendeza hapendezi jamani? Kama hujaitikia na wewe una luso, shiga luso. Mnavyomuona eh? Shemeji yetu tunaomba usimame jamani. Mnamuonaje shemeji jamani? Anapendeza eh? Wadada BM, shemeji tunaye hatuna? Sasa twende kanisani kama tunataka shemeji. Nimeona mambo mazuri yanapatikana kwa Yesu. Vigelegele jamani. Na kama uko Muislamu nenda madrasa, hata kama hamchanganyikani, kuna saa ustadhi anasema mbadilishane namba za simu. Tunaomba vigelegele kwa maharusi wetu. Tunaomba tuwapigie vigelegele wanapokaribia meza ya keki.
Simamisha flag.
Wapi vigelegele wageni waalikwa? Tunaomba ukaribie meza ya keki bibi harusi wetu kwa maringo kabisa eh. Hebu onyeshe rangi moja mtoto huyu. Ingekuwa nguo tungesema Elio ni muosho mmoja eh. Wapi vigelegele watu wa BMC? Kwako DJ. Wahudumu wangu mtatoka nje ya tenti. Sitakuwa na maneno mengi ya kuzungumza, lakini mama amekuambia wewe uende umsaidie kumlea, umnyooshe akae kwenye mstari. Wapi vigelegele vya msichana wetu jamani? Umeelewa dadangu? Yaani wanaume ni wachache siku hizi eh? Mpaka kidogo inataka ifikie ile ya Biblia ya kusema bora niitwe tu kwa jina lako, hata mkiwa saba mimi niwe wanane, si ndio? Sasa kama we Mungu amekupa ndugu, naomba umshikilie. Semeni amina watu wa Mungu. Kijana wetu nao na maneno machache ya kukuambia, maana wanaume hamwambiwagi. Leo mimi nitakuwa mtu wa kwanza eh. Mama mmoja alichemsha mayai manne, yote akayapaka rangi nyekundu, ya bluu, nyeusi na ingine akaipaka nyeupe. Akamwambia kijana wake, naomba ule haya mayai yote halafu uniambie tofauti ni nini. Akala yale mayai ya rangi zote nne. Alivyomaliza akaulizwa, je, mwanangu, Kwenye haya mayai vile mmeyapaka rangi kuna tofauti? Akasema mi sijaona tofauti kwa ndani, lakini kwa juu yalikuwa yanaonyesha nyeupe na nyeusi na nyekundu. Basi leo umechagua nyeupe kwa juu na hata kwa ndani kiimani jua ni nyeupe. Naomba vigelegele. Wapo wasichana wengi weusi, wengine weupe, wengine wamekolea rangi kama yangu, lakini leo umechagua rangi yako moja kwenye yale mayai manne. Tunaomba utulie na hili yai ulilochagua. Wapi uombee keki yako ambayo ni chakula chako cha kwanza. Sijawahi ona send off ina keki nyingi namna hii jamani. Naomba mumpigie mwenyekiti wa kamati vigelegele na makofi. Tumezoea send off tunakuta keki mbili, lakini leo keki ziko zaidi ya 5, na nimeambiwa madamu keki pia anatutengezea nyongeza zile ndogo ndogo tutakula siku ya kuvunja kamati. Tunaomba muwapigie vigelegele. Tunaomba uombee keki dada.
Tuamini na tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, utukuzwe, upewe sifa. Umekuwa mwema Bwana, umekuwa mwaminifu. Safari hii Mfalme, ni wewe umetuwezesha Bwana. Tazama chakula hichi, keki yetu iko mbele zako Bwana. Tunaomba Yesu ukaitakase, ukaibariki, tutakapoitumia Mfalme ikatufae kwa miili yetu, na sifa na utukufu zitakurudia wewe, maana wewe Mungu ni mkubwa na unatenda makuu ya ajabu.
Ngoja atatoa keki. Piga atatoa keki. Sahi Na bado.
Pokea sifa, pokea utukufu, maana Bwana unaweza na utatenda sawasawa na mapenzi yako. Na ni kwa Yesu wetu nimeomba na hata kuamini.
Tunaomba mumpigie makofi. Tunaomba mpige vigelegele ya kina mama. Bibi harusi wetu tunaomba umpe mpambe wako kipepeo ajili ya kukushikia. Tunaomba unawe mkono mahali pale. Taratibu. Msichana wetu anaenda kukata keki kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Wapi kigelegele? Basi bibi harusi yetu mtarajiwa pamoja na mpambe wako, tunaomba mlishane keki kwa upendo. Mwambie mama, nitakuwa mwanao, nami nitakuwa, nawe utakuwa mwanangu.
Angalia.
Sitakuletea kesi mama yangu. Kesi zitakazokuja zitakuwa chache tu,
Peleka tu anga. Piga pigaga pigaga pigaga.
Labda za kumsumbua baba kwenda kuleta malimao, hizo peke yake ndo nitaleta kwako. Watu wote tuseme ameni jamani. Tunaomba mlishane keki jamani.
Ah, punguza hizo.
Wapi vigelegele wageni waalikwa jamani? Soda ya upendo, mtoto na mamake. Wapi vigelegele wageni waalikwa jamani? Anasema lazima nianze na baba, lazima baba alikuwa mkali sana. Anamwambia asante mwanangu, asante baba.
Sawa.
Mao naye anapewa chake. Baraka za mtoto hizo jamani.
Historia.
Anawapatia wazazi wake zawadi ya keki ya pongezi. Amesema nyie asante sana bibi. Asanteni sana wazazi wangu wa kiroho kwa kunilea.
Kuomba uje mbele ya ukumbi kwa ajili ya kamera ikuchukue kabisa kumbukumbu. Shangazi wako wawili basi Neema mteule. Watu wengine keki tutaila kwa buffet, tukisema tulishe watu wote. Kunilea jamani, tunaomba upate kipande cha keki. Hiyo baba mdogo ametoka ni mwanajeshi jamani, ndio maana mnamuona. Asante sana babu. Asante sana babu. Asante sana wasiboni wetu jamani, naondoka umepata shemeji. Tunaomba ndugu jamani.
Sawa.
Asante sana dada mtu. Huyo mtoto amesema jamani.
Mtoto atanyonya. Anaidi.
Naomba mwenyekiti wa kamati kwa niaba ya wanakamati wote afike hapa mbele. Asanteni sana kamati kwa hii kazi mmenifanyia na msichoke.
Sawa.
Na wazazi. Tutaanza na wazazi. Sasa wazazi ndio watajipanga, yeye baba na mama watakuja kuja aje, na kama kikapu kile cha wazazi kipo kiletwe moja kwa moja. Asante. Naona vitu vimeanza kuletwa. Nifanya mpaka natamani nioe tena. Kwa mtindo huu nilishamaliza. Asante DJ, wakati wanaendelea kujipanga wazazi, naomba unipe wimbo ili tukaendelee tu. Tutaanza na wazazi. Tukimaliza wazazi nitaita mama wadogo na wale wakubwa kama wapo, pamoja na mashangazi. Kwa hivyo wote waendelee kukaa tayari. Haya, ninaomba sasa bibi harusi mtarajiwa asimame akampokee mama pamoja na mpambe wake. Ehe. Hapo sasa wapi mako? Haya, tosha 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 DJ. Haya, waliokuwa wanamsindikiza mama wamemsaidia kubeba zawadi zake kwa mwanae,
Tupige sanda tupige.
wanamsaidia kuziweka mahali panapostahili, kisha watakuwa wanapigwa picha kwa pamoja, alafu wataondoka, watuachie mama mzazi ili akaweze kutuelezea zawadi zote hizi ni za namna gani, ama angetamani azipeane kwa mfumo gani. Asante. Asante DJ, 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 thank you so much. Ninaomba mkae hapo mpige
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ndo mama mzazi. Niko tayari kumkabidhi vyombo vile nimeleta. Nikianza na sufuria. Sufuria mama inatumika kupikia ugali, lakini tena si ugali peke yake, kunatumika mpaka maji ya kuogea. Pale Taita kuna baridi. Ndiposa sasa hii sufuria usitumie kwa kupikia ugali peke yake, akija apate hata maji ya kuogea mama. Nikija kwa ufagio, ufagio unafagia, lakini si kufagia peke yake, unafagia mpaka balaa, vitina, vile unaambiwa vingine usishike vya marafiki, maana vingine vinaharibu.
Wambea X.
Nimekuja kwa glasi. Glasi inakunywa chai, lakini tena inatumiwa kwa kunywa maji, inatumiwa kwa njia nyingi. Mungu akusaidie mama, maana ndoa ina changamoto, lakini najua venye wewe ni mtu wa Mungu, haya yote utapambana naye.
Wapi makofi kwa mama mtu jamani?
Nimefika kwa uteo. Uteo unapepeta mahindi, marage. Fika kwa mwiko. Mwiko na kusongea cha ugali. Nimefika kwa thermos. Thermos inawekewa chai, lakini tena saa nyingine inawekewa maji ya moto, manake kuna venye kumkanda akija amechoka pale kuna baridi, lazima utamkanda mama, na Mungu akusaidie. Nimekuja kwa kitu cha kutangia saumu, lakini si saumu peke yake. Unabonda mpaka kiburi unaachana nacho, vitina unaachana nayo, lakini Mungu atakusaidia. Hii ni bakuli ya kulia chakula, ufagio wa kufagia nje. Nje unafagia, unatoa balaa, nuksi na vitina. Kichujio kinachujia chai, lakini si chai tu, unachuja mpaka vitina unaacha, kiburi unaacha. Mpikicho wa kupikicha mtori. Ya mwisho nimemaliza na sinia. Sinia ni ya kupakulia sima.
Asante, tumpigie mama makofi, shangwe na vigelegele. Wapi shangwe na vigelegele jamani kwa shangazi yake mtu? Wewe. Haya. Haya, tuwapige shangwe na vigelegele wakati anaenda kupeana zawadi yake. Jamani, na vile mnapendeza, mbona mnataka kuniangusha jamani? Ehe. Haya. Haya. Haya, tosha, shikilia DJ. Wengine wameingia bila watu wao. Haya, nyinyi wengine rudini. Acheni tosha tafadhali. Kipo na kipo kwa ajili yetu, chakula cha kutosha. Thank you so much. Asante sana kina baba. Ninaomba sasa ndugu zake. Haya, shikilia, shikilia. Hapo jicho mimi. Asante, asante DJ, asante DJ. Haya, ninaomba. Haya, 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 haya. DJ, DJ, DJ. Shikilia DJ, wanatamkiwa. Haya, naomba mtoe zawadi yenu, muende picha ya pamoja tukiendelea. Asante.
Wapige wote.
Mwasita mana. Haya.
Wasichana warembo watoka kwetu kule Davida, Nasero na Seli na maremare na masaka mengi. Wasichana warembo watoka kwetu kule Davida, wadada bele moko namrokuwa bele mwavuka, wadada bele moko namrokuwa bele masinda yeko na bahati wa Davida yabaibiko kia wakidavida bashiruna bashokwa na basero Mwezi wa kesho zingie mwendo wako abele mwavuka wana basero ibandira misakusawa mwezi wa kesho zimiacheni taseke mwendo wa kesho imiacheni taseke.
Nahitaji namba ya simu tafadhali, naomba apitie tu hapa kwangu.
Amembeba, nikaona Jacob kidogo anaangalia chini. Anataka kuamka, akamwambia bro tulia. Hawampeleki mahali brother. Asante, naomba mpige picha mtoke hapa maana naona nyinyi mnataka kuleta shida hapa. Alafu wakati wanakuja ninaomba staff wa Kimala wakae tayari.
Yesu, makofi na vigelegele. Yesu ni rafiki wa kweli.
Ai. Shikilia DJ, DJ. We, DJ, DJ. We. Thank you so much. Haya, asante. Shikilia DJ, shikilia. Shikilia. Sana tumekuwa tukifanya kazi na Grace. Hata mimi nitakuja hapo eh. Yes. Haya, tuwapigie watu wetu wa kanisa shangwe na vigelegele wakati wanatoa zawadi yao. We, hatari sana hawa. Ai, hey, hey, ai, shikilia DJ wewe. Hey, hey, oi, oh my. Hey, shikilia DJ tafadhali, naomba mtoe zawadi. Mmeanza kutamkiwa na harusi bado.
MC. DJ, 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 usiamke kama hujaamshwa tafadhali. Tafadhali.
J once again, mapenzi tu nimepagawa hamjui ya kila mara ananifanya silali, namuwaza yeye tu, anaiweka roho yangu juu, ana utoto tu, sema uzuri ananipaga asali, minailamba tu, na penzi letu ni kama suna, naulizi kama suma, hata akinuna bado napendeza mchumba.
Asema Bwana ayajua mawazo anayoniwazia ni mawazo ya mema, siyo mabaya, ya kunipa amani, kunipa tumaini siku zangu zote, yeah. Hey. Asema Bwana ayajua mawazo